Yes. Yeah, nani? Haya, wewe, beba, beba, beba. Tena mbele, wewe, twende changamka. Weka. Twende, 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 twende. Twende, twende, wawili wewe, wawili. Ah, dere twende.
Ah, hiyo simu imepasuka.
Kwanza hiyo kioo haiwezi kuwa imebaki.
Ah, dere twende.
Kijana, na sio simu imepasuka.
Eh? Gani yangu?
Eh.
Yapasuka, usishike uone.
Ah, lete nione.
Ndio hiyo.
Hii simu ni hatari.
Hii inaitwa Infinix Hot 50 Pro Plus.
Okay.
Simu hatari sana. Hii haiwezi pasuka hii.
Eh, kweli ni
Screen yake ni ngumu, haiwezi pasuka. Ah, haiwezi.
Eh, kweli. Eh, kweli.
Ah, wale wanadondoka, wale wa kudondoka, wale wa kudondoka. Twende, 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 twende. Masani mbaya, masani mbaya. Haya, pesa hapo, pesa.
Oya.
Pesa mkononi.
Huyu mpatie.
Pesa, pesa.
Haya, sasa huyu alikuwa na deni ya huyu ya 5. Unacheki? Sasa nikupatia hii 50, alafu nichukue hii 40. Si imekuja 6 yenye uko nayo kwa mkono. Na huyu alikuwa na deni ya huyu ya 5. Sasa we huyu atakupatia 10. Patie 10. Sasa si deni ya huyu imeisha. Sasa utapatia huyu mbao, chukua hiyo mbao.
Au eh.
Iko sawa? Eh.
Si ni hivyo?
Asante. Ah, nilikuwa na 150. Walikuwa wanafaa kulipa 6. We 2. We nani? Wacha nikukimbia. Ni kama wameniibia. We nani? We. Sasa hawa vijana sasa. We dereva. Dere. Weka gari kando ni kama wametuibia. Wewe.
Man, mko na mbia aje? Na ulikuwa umesema tu hiyo gari hatuwezi lipa.
Niwaambie hii mtaa ni kuishi na ujanja msee. Sasa ona tumepata za sapa.
Wewe ni mnoma man.
On top of that.
Hey, buda, hisi ni ile simu yenye ule konda alikuwa ameangusha.
Ai, msee usikii mimi nimeona ni kama anashindwa kuibeba nikaona nimbebe.
Na hii simu ni genje basi. Kama inaweza anguka na hakuna kitu imefanya.
Unacheki venye iko na kioo ngumu.
Bana.
Eh, na iko slim aje msee.
Hii simu basi ni durable sana, si ndio?
Bana.
Dere hii kazi ifanyiki. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya. Na unyoe nywele. Huyo ni kiumbe kipya. Next. Nani mwingine?
Ngoja. Huyu si ni yule kijana nilienda kwao maombi, mamake akataka kunipikia kuku, kijana akakataa. Akasema ati ndawamalizia kuku nyumbani. Na anakuja nimpatie huyu, tutaonana.
Wewe unabatizwa?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Unamwamini Yesu kama Mwokozi na Mkombozi wa maisha yako?
Namwamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu.
Unamwamini?
Namwamini.
Haya, funga macho na uniamini. Haya, kwa jina la Baba, la Mwana.
Peter. Hebu kuja hapa.
Yes.
Mbona unaanguka mtihani hivi? Mimi nimewahi pata E. Angalia hesabu. Eh? Nini huna? Nini zitakupatia E? Hesabu.
Hapa kwa hesabu naweza jitetea. Shida hata sio mimi, shida ni mwalimu. Unajua huyo mwalimu wa hesabu hata hakujangi darasa. Na time yenye amekuja darasa anakujaga kutupea stories za ati venye bibi yake ni mrembo. Na hiyo ni uongo, sisi wote tunajua, pia wewe unajua hivyo. Sasa kwanza kuna topic hapo inaitangwa vectors. Eh? Hiyo ndio ilifanya nianguke. Mwalimu anakuja darasa anaanza kutuambia ati hiyo topic hata haina haja ya kushinda akifunza, ati hiyo haikujangi kwa mtihani. Anatuambia ati haina haja tusome. Mimi nashindwa, anatuambia ati haina haja tusome na anafaa tufunze na umelipa school fees. Huo mwalimu si unaona anatumia nini pesa ya wazazi vibaya. Because mpaka TV ndio nilipie school fees. Alafu mwalimu anakataa kuja class.
Huyo mwalimu si anafaa afutwe.
Hey, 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 hey.
Unajua?
Hapo umeguza pabaya. Hapo sasa umeguza pabaya. Mzazi.
Yes.
Wacha nikuonyeshe. Shika hii. Shika hii. Na hii. Na wewe shika hii. Na hii. Now, mzazi, I want us to check the first photo.
Yes.
Huyu ni nani?
Huyu ni wewe.
Huyu ni mimi, si ndio?
Eh.
Nafunza subject gani?
Hesabu.
Topic gani?
Vector.
Vectors. Ile anasema sifunzi, si ndio? Anasema sikufunza hiyo. Si amesema sikufunza?
Ndio.
Tunaenda kwa picha ya pili. Picha ya pili ni nani? Huyo ni nani?
Ni yeye.
Ni yeye. Anafanya nini wakati nafunza vectors?
Analala.
Analala. Huyo ni wewe ama si wewe? Young man, can you confirm if you are the one sleeping in that photo? Are you? Sasa huwezi ongea? Sasa huwezi ongea, si ndio? Acha nikuonyeshe, shika hapa. Shika hapa. It might be getting hotter, but compose yourself, take a sip and confirm if you are the one sleeping on that photo.
Nataka muniombee.
Are you the one?
I'm going through a lot of problems.
Yes.
Ongea na sauti, are you the one sleeping in this photo?
Yes, it's me.
Wewe. Ningekufanya vibaya, lakini ni venye tuko shule, tuko nyumbani. Wewe. Acha niachie mzazi. Mzazi, si umeona yeye ndio anakudanganya? No, anaharibu school fees. Si unaona ni nani anaharibu school fees?
Ni huyu.
Haya sasa deal na yeye. Mimi hata sitamguza, wewe deal na yeye, mimi nitamgoja shuleni. Tukifungua ni mimi na wewe. Tutaonana. Wewe, wewe.
Mbona unanidanganya?
Sitadanganya tena.
You be mumu. You think say they wise?
Doctor. Doctor. Doctor.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Are you playing? What type of playing is this?
Hello.
Jesus! Jesus.
Baby said that I'm the only one.
Of course, mimi sina demu mwingine.
For real?
Yeah.
I love you so much.
I love you too. Huh?
Jemo, fundi wa viatu anakupigia.
Ah, usishike, najua tu nataka kuanza mambo ya viatu, nitampigia masaa ingine.
Acha nimpigie nimwambie.
Ah, usishike, ona, wacha.
Ah. Ati babe,
Amesema
mbona huyu msichana anakuita babe?
babe, mimi umesikia amesema babe?
Si amesema babe.
Amesema Ben. Huyu ni bibi ya huyo jamaa wa ufundi wa viatu.
Ati Ben. And
Sasa si huko wananitanga Ben huko mtaani.
wewe ulianza kuitwa Ben siku gani?
Ni mimi wananitanga Ben, ni ile tu jina ya ma nickname unanipata? Eh, kitambo nilikuwa napenda kwa.
Wow. Hajasema Ben, amesema babe.
Amesema Ben, nilikuwa na tisho fulani ya Ben 10.
Hello babe. Oh God.
So sikuwa naitoanga, so wakaanza kuniita Ben, Ben. Babe ni wewe tu. Siwezi nini mdemu na sina demu mwingine babe.
For real.
Si eh.
I hope ni hivyo vile unaniambia.
Ni hivyo tu, amesema Ben, wewe ndio umesikia babe. Eh?
Babe.
Sema kimeumana.
Hi babe.
Hi.
Huyu ni ile kazini yako ulikuwa unaniambia.
Ati kuzo.
Ebu ngoja.
Really? Hey.
Na si huyu ni wewe? Kazini yangu alinionyesha picha akasema mna date.
Na mbona msichana anakuita babe?
He? Yaani unachita hadi kazini yangu.
It's over by the way. Usiwahi nipigia tena, usiwahi nitafuta. Twende.
Naenda kuambia kazini yangu.
Ona babe, usikuwe hivyo.
Ati babe. Wow. Wow. Usiwahi nitafuta tena, sawa? Tume break up.
We.
What?
Young man. Young man.
Leave my girlfriend alone.
Why?
Leave my girlfriend alone.
Oh, okay.
Young man. You don't know me. You don't know me.
Yes. Uh-huh.
Young man, leave my girlfriend alone.
I will call you. Have a seat.
Yes, I have a seat.
What were you saying?
Nothing. You know these women, they are ours.
Yeah, in fact, that girlfriend of yours, that girl got styles.
Yes. Oh, yeah, you saw?
Yeah, she produced another style yesterday.
Oh, that one, it is called Kadunga.
Kadunga.
I taught her.
Ah, that's amazing. Waiter, add another glass.
Yes, another glass, please.
And you know you cannot take this without his stomach.
Yes, yes.
So, yeah, waiter, can you prepare 3 kgs of beef?
No, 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 empty stomach. What are you saying?
Yeah, do that.
3 kg, eh?
Yes.
Hmm? No bones, no bones.
Otherwise, we are meeting this weekend.
When are you meeting next? This weekend?
Yes.
You can't meet next week because there's this new styles I wanted to teach her.
Uh-huh. Oh, you got a new style that you want to teach her.
Then she can come, she can practice on. Yes, yes.
So let's do this. I meet her on Tuesday, you meet her on the weekend.
On Tuesday. Yes.
So weekends belongs to you, mine weekdays.
Mm-hmm. Yeah. No problem. Brother for brother.
Brother for brother, they are ours.
They are ours.
They belong to us.
They belong to us. Open this one.